Wakiwa wamefurika katika uwanja ule wa Mama Ngina. Tuachane na hayo, tusonge mbele kidogo katika taarifa yetu nyingine kuu siku ya leo. Mgomo wa wahudumu wa afya wa hospitali kuu ya Kenyatta unaanza hii leo baada ya makataa ya siku 7 kukamilika usiku wa kuamkia leo. Wahudumu ama huduma za afya kwa mamilioni ya Wakenya zinatarajiwa kuwa mashakani. Wawakilishi wa miungano mbalimbali wa wahudumu walifanya matembezi hadi nje ya afisi ya tume ya kuratibu mishahara nchini SRC wiki jana kulalamikia kutoongezwa mishahara licha ya taasisi hiyo kupandishwa ngazi na kuwa shirika la serikali. Tujiunge na mwanahabari wetu Beldeen Waliaula wa masuala ya afya akiwa nje ya hospitali kuu ya Kenyatta. Beldeen, ushaanza huu mgomo ama bado huenda hali ikasaidika na mgomo huu pengine kusitishwa?
Lofty, na kupata vyema, mgomo hapa katika hospitali ya Kenyatta imeanza rasmi hii leo asubuhi. Shughuli za kutoa huduma kwa wagonjwa katika hospitali hii zimesitishwa. Wauguzi, madaktari na wafanyakazi wote hospitali ya Kenyatta wamegoma wakitaka tume ya kuratibu mishahara SRC kulipa marupurupu yao baada ya hospitali hii kupandishwa viwango kutoka kiwango cha 3C hadi 7A. Hii ina maana kuwa wafanyakazi wote wanafaa kuongezwa mishahara, kitu ambacho hakijafanyika kuanzia mwaka 2012. Kwa hivyo wafanyakazi hawa wakaamua leo kugoma ili kuishurutisha tume ya SRC kuongeza mishahara. Sasa hivi naungana na Jane Mwaniki ambaye ni katibu katika chama cha NAN tawi la Kenyatta Hospital, ambaye tuelezee tu labda mbona mgomo huu leo asubuhi.
Majina yangu naitwa Jane Karimi Mwaniki. Mimi ni branch secretary wa Kenya National Union of Nurses Kenyatta Branch. Na siku ya leo tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka wa 2020 tumeamua kugoma. Na hii mgomo tulipeana strike notice wiki iliyopita tarehe 21. Tukaambia management ya hospitali ya kwamba tunawapatia wakati wa muda wa siku 7 wawe wame implement ile circular ambayo iliwapea directions vile watalipa pesa ya Kenyatta National Hospital wakati ilipitishwa na serikali kutoka kiwango ya chini ya parastatal mpaka kiwango ya juu ya level ya namba 7A. Na kutoka wakati hiyo management ilipewa jukumu ya ku make sure that wafanyikazi wote wamelipwa mishahara yao kulingana na hiyo category ya 7A. Lakini pesa ilikuja ikapeanwa na Treasury. Ministry of Health haina shida na wafanyikazi kupewa hiyo pesa. Parliament iliapprove pesa, Treasury imekuja ikapeana pesa, lakini ile shida iko ni ya kwamba SRC wamekataa kuandika approval ama ile barua ya kufanya Kenyatta National Hospital Management iweze kulipa wafanyikazi wote mishahara iliyoambatana na hiyo recategorization that was done in 2012. Na kwa hivyo ndio siku ya leo wafanyikazi wote wa Kenyatta National Hospital ambayo wanawakilishwa na unions tatu, ile ya wauguzi ndio Kenya National Union of Nurses, kuna ile ya madaktari KMPDU na ile ya kutheia, sote zimeshikana pamoja. Na wakati walitoa hiyo strike notice walishikana pamoja, na kwa hivyo wafanyikazi wote wa Kenyatta National Hospital ambayo wanawakilishwa na hizo union zote wako nje. Kwa hivyo hakuna wafanyikazi wako kazini leo.
Na kwa hivyo wagonjwa nani atawahudumia, na labda hamuoni mnakosesha huduma ambazo inafaa wapewe?
Jambo ningependa kusema ni ya kwamba kulingana na historia ya Kenyatta National Hospital, haijakuwa hata ikienda kwa migomo. Tumevumilia mambo mingi, hata wakati yule mwingine, wakati mahospitali zingine zilikuwa zinaenda migomo, Kenyatta National Hospital haikuangi kwa migomo. Na ukiona Kenyatta National Hospital wafanyikazi wametoka nje, mjue ya kwamba ni kusukumwa, wamesukumwa mpaka kwa ukuta. Na ndio hiyo sababu ya leo tulitoa hiyo strike notice ya siku 7, na tukaambia SRC i take responsibility ya siku ya leo ambayo tumekuwa tukingojea. Jana wakubwa wetu wakaitwa mikutano, walienda hapo wakangojea siku mzima na hakuna jambo la maana walipatiwa kuletea wafanyikazi. Na kwa hivyo wagonjwa wale wako Kenyatta National Hospital siku ya leo, tulisema Friday wakati tulifanya picketing na tukatembea mpaka kwa SRC, tuliwaambia wagonjwa wale watakao kuwa Kenyatta National Hospital kutoka tarehe ya leo Ya tarehe 28 watakuwa wagonjwa wa SRC. So SRC watake responsibility ya mambo yoyote itatendeka Kenyatta National Hospital kutoka leo kuendelea. Na kama ni kuleta barua, walete barua ndio hiyo pesa iwe approved na wafanyikazi warudi kazini. Otherwise wafanyikazi wa Kenyatta National Hospital wako tayari kurudi kazini. Ile kitu tunangojea tu ni hiyo approval from SRC.
Asante sana. Lofty, unasema Paulo Wilo ukipigana nyasi ndio umia, na letu ni kungoja tu kuona iwapo tume ya kuratibu mishahara SRC itaitikia mwito wa wafanyikazi hawa hospitali hii na kuongeza mishahara yao. Kwako studio.
Safi, asante sana Beldin akiripoti kutoka hospitali kuu ya Kenyatta. Ikiwa hali hii